Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, tunafahamu wote kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo vile vile ni sanaa ambayo kila mtu anatamani kuifanya. Katika kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum na wao wanashiriki katika nyanja mbalimbali za kimichezo, kiuchumi, kisiasa, leo hii ofisi ya elimu maalum jiji la Dodoma wameandaa bonanza lao ambayo inafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kisasa. Michezo hii inashirikisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, lakini kuna kitu ambacho tutakwenda kukielezea hapo baadaye kupitia afisa elimu maalum. Kwa nini ameandaa bonanza hili? Lengo na madhumuni la bonanza hii ni nini? Ungana nami, langu jina Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera ipo Joseph Mshanga. Muda huu tunakwenda kuangazia michezo mbalimbali ambayo inaendelea katika viwanja hivi, na sasa tunaelekea katika ukumbi wa shule ya msingi Kisasa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea mchezo ambao unaendelea hivi sasa.
Subiri, subiri kwanza. Jisimamisha mpira huko.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, bila shaka utakuwa umetazama mchezo aina ya goalball ambao unachezwa na watu wenye ulemavu wa kutoona. Sasa mimi na wewe hatufahamu mchezo huu unachezwa na watu wangapi, hatufahamu mchezo huu sheria zake. Sasa moja kwa moja ninakwenda kuungana na aliyekuwa refari wa mchezo huu, madam kutoka shule ya msingi Hombolo Bwawani, atuelezee mchezo huu una maana gani, lakini kwa nini mchezo huu unachezwa na watu kadhaa, lakini kwa nini mchezo huu unachezwa kwa kufungwa vitambaa. Moja kwa moja sasa madam atuelezee faida za mchezo huu, lakini namna ya mchezo huu ambavyo unavyochezwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Angela Ng'ambi, ni mwalimu wa shule ya msingi Hombolo Bwawani, ni mwalimu wa mchezo wa goalball.
Tunaposema mchezo wa goalball ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo unaochezwa kwa kutumia mikono huku ukiwa umefungwa macho, unatumia masikio tu kusikia ule mpira. Mpira wenyewe una kengele.
Umesema unatumiwa kwa kufumba macho. Hebu elezea kidogo ili mtazamaji aweze kufahamu mchezo huu.
Unafungwa vitambaa au miwani maalumu kwenye macho. Ukishafungwa, kwa sababu ule mpira ni unatakiwa uwe unasikia tu, sio unaangalia. Kwa hiyo utasikia mpira ule una kengele. Kwa hiyo utasikia jinsi mpira unavyo kengele ile inavolia. Kwa hiyo utajua huu mpira unaelekea upande upi. Kwa hiyo utadaka au utafanya nini.
Na mchezo huu unahusisha wachezaji wa aina gani?
Mchezo huu unahusisha watoto wenye mahitaji maalumu wasioona na wenye uoni hafifu.
Labda mwalimu, mchezo huu watu wengi hawaufahamu na watu wengi wanapotazama wanawezaje kwamba kushawishika? Maanake tumeona kwamba mtu anacheza, tuambie goli inafungwaje?
Goli linafungwa kama mchezaji amefunga limepitiliza eneo la sehemu ya
sehemu ya uwanja.
Sehemu ya uwanja ndio goli linakuwa limefungwa.
Na huwa kuna uwanja ambao mmekadiria nyie ambao unakuwepo mmechora au na ni uwanja wote ule?
Hapana. Uwanja huu una mita 18 ambao unagawanywa katika sehemu sita katika mita tatu tatu. Kuna eneo la wachezaji, kuna eneo la senta, alafu kuna eneo la kuchezea. Kwa hiyo kwenye upande zote mbili kuna eneo la wachezaji, kuna eneo la senta pande zote mbili, alafu kuna eneo la kuchezea katikati kwa pande zote mbili.
Wakati unachezesha mchezo ule nilikuwa nasikia penalty, penalty. Penalty inatokea vipi?
Penalty inatokea endapo ukishika Ile miwani au ukarusha mpira wa juu tunaita high ball. Hapo tunasema penalty, au ukashika ile miwani ndio unaweza ukapata penalty. Pia ukaongea ndani ya uwanja.
Mchezo huu hauna faulo?
Hauna.
Hauna.
Ndio.
Unashirikisha wachezaji wangapi?
Unashirikisha wachezaji 6.
Kila upande.
Kila upande na sabu wawili.
Na unatumia muda gani kuweza kucheza?
Unachezwa kwa dakika 24, dakika 12 mapumziko, dakika 12, 12. Kipindi cha kwanza 12, kipindi cha pili 12. Mapumziko dakika 5.
Tunaelekea kwenye mashindano yanayoshirikisha shule za msingi Tanzania, UMITASHUMTA. Wewe kama mwalimu wa mchezo huu umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri, timu yangu iko vizuri na itashiriki mashindano. Ndiye timu wakilishi ya wilaya jiji la Dodoma.
Na bonanza hili ni kama ndo mazoezi sasa kuelekea katika michuano hiyo. Labda kambi hii mmeiweka wapi?
Kambi hii iko pale Makole ambayo imeanza jana ikishirikisha watoto wote wenye mahitaji maalum na wasiokuwa na mahitaji maalum jiji la Dodoma.
Unawahasa nini wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum ambao wako nyumbani wataki kuwapeleka shule?
Wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum wawapeleke watoto shule, kwa maana mtoto mwenye mahitaji maalum anaweza kama mtoto mwingine, yuko sawa sawa na mtoto mwingine. Siku hizi ni elimu jumuishi, kwa hiyo mtoto anaweza kusoma sehemu yoyote.
Majina naitwa Mwalimu Emmanuel Kemwa, natoka shule ya msingi Mpunguzi, kitengo cha watoto wenye ulemavu wa akili.
Mwalimu, tumeona leo umeshiriki bonanza hili ambalo limeandaliwa hapa shule ya msingi Kisasa. Nini ambacho kimekuvutia katika bonanza hili?
Kilichonivutia kwa kweli ni kukutanishwa kwa watoto kwa pamoja, watoto wote wenye ulemavu wa akili, lakini pia kukutana kwa walimu na kubadilishana mawazo, pia kusaidiana katika kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na watoto wetu wenye ulemavu wa akili.
Tumeona watoto wenye ulemavu wa akili wameshiriki michezo mbalimbali hapa. Hebu tuondoe wasiwasi, waondoe wasiwasi watazamaji wetu au wazazi wenye watoto wenye aina hiyo.
Mimi niseme kwamba wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili wasiwafiche watoto majumbani, walete watoto mashuleni wajifunze. Watoto pia wenye ulemavu wa akili wana uwezo wa kucheza, wana uwezo wa kufanya matendo mbalimbali tofauti na kusoma tu, lakini pia wanao uwezo wa kushiriki katika hiyo michezo kama walivyofanya leo. Na watoto wenye ulemavu wa akili hatupaswi kuwaficha ndani, bali inatakiwa tuwatoe ili waweze kujifunza stadi za maisha wanapokutana na wenzao mashuleni, lakini pia wanapokutana na walimu wao.
Kwa jina naitwa Mwalimu Alice Clement, natoka shule ya msingi Mbezi.
Mwalimu, tumeona leo umeshiriki na wewe katika bonanza hili, labda kipi ambacho umejifunza, lakini kipi ambacho umevutiwa nacho?
Mimi nimejifunza kwamba inabidi tupendane, kujifunza upendo.
Sawa sawa.
Ndio.
Bila shaka wewe ni mwalimu ambaye wewe umesomea elimu maalum?
Hapana, mimi sijasomea elimu maalum.
Hujasomea, lakini umewahi kushiriki.
Ndio.
Labda tuambie, shuleni kwako watoto au wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye swala zima la michezo hali ikoje?
Hali ni nzuri, maana huwa wanacheza pamoja. Wanashirikiana kwenye kucheza kawaida, wanakula pamoja, wanasoma pamoja. Hata darasa ninalofundisha lina mchanganyiko. Hiyo ndio imepelekea mimi niwapende hawa watoto.
Sasa.
Ndio.
Labda wito wako sasa kwa jamii ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Sauti Yetu TV.
Wito wangu mimi, kwa sababu sisi binadamu ni walemavu watarajiwa, tuwapende hawa watoto, maana hii kazi ni kazi ya Mungu.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umemsikiliza barabara kabisa madamu ambavyo ametanabaisha mchezo huu wa goalball namna unavyochezwa. Mimi natamani vile vile kushiriki katika mchezo huu, na pindi nitapopata nafasi vile vile nitakuwa nashiriki katika mazoezi, na ametuelezea hapo kwamba umeweka kambi pale Makole kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki michezo ya UMITASHUMTA. Bila shaka utakuwa umejifunza mambo mengi kupitia bonanza hili la siku hii ya leo ambalo limeandaliwa na afisa elimu maalum jiji la Dodoma. Hii yote ni kuweza kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum nao wanashiriki katika michezo mbalimbali. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini kulu nzima ya Sauti TV tulikuwa tupo hapa, akiwepo Joseph Mchanga, bila kumsahau mwenzetu Nazeli Mkude. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV.
Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.